Semea atakuja kusema mwenyewe vizuri mkamsikiliza, lakini kama uko na akili timamu na ukaondoka tupu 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 tupu, kuondoka tupu ina maana kwamba utarudi kule kule kwa kuzoea, na Mungu ndo kakuleta hapa leo, utamlaumu nani sasa? Kwa hiyo naomba uwe msikivu sana tu, ujaribu kuangalia hali yako ikoje. Angalia sasa hivi hapo ulipo na huko nyuma ulikotoka maisha yakoje, na huko mbele unakotaka kwenda unaona mwanga, unaona giza. Umehangaika kwa kiasi gani na maisha yako yanaendaje? Sasa haijalishi uko katika wapi sasa hivi, swala unataka kwenda wapi ndio cha msingi. Kwa hiyo hujaja hapa kupoteza muda, hujaja hapa kuuza sura. Kilichopo tu ni kwamba kwenye maisha haya unapokuwa unapanga kufanya vitu vyako haviendi kama ulivyopanga, na vingekuwa vinaenda kama tunavyopanga, basi tungegeuka sisi ndo kina Mwenyezi Mungu wengine. Mungu peke yake ndo yanaenda jinsi anavyotaka yeye, sisi wengine wote inaenda songo mbingo. Hivi ninavyozungumza hapa kuna watu wameachwa leo, wameachwa leo na boyfriend kampiga chini ta, na yuko hapa ndani, na ndo alikuwa anamlea siku zote. Na wengine tukiondoka hapo wataenda kuachika. Simu nimepigwa, ulikuwa umefungwa, ulikuwa wapi? Ataachika. Tuko sawa hapa? Kwa hiyo tunapanga vitu vingi vinakuwa haviendi jinsi tunavyotaka. Ndio ubinadamu wenyewe huo. Mimi nakumbuka huko nyuma wakati tunatafuta maisha nyumbani, mzee alikuwa na kila kitu. Mzima kabisa, hajaumwa chochote. Tunakula ugali wa muogo hapa usiku saa 2. Wakaja watu wakagonga gate pale. Nikaambiwa nikawafungulie. Si wakaja wakamuua. Wakamuua. Masaa mawili, pyu, kakata roho. Nikaa naye, tuko wawili nimekaa naye na mimi ndo nimefungua mlango. Kwa unapokuambia kwamba kuna sehemu utakaa, mtu atakuja atakubamiza bila hata wewe kujua. Alafu unafanyaje? Kwa hiyo haijalishi maisha yako yako wapi sasa hivi, swala unataka kwenda wapi. Shida ndio umezipata, is part and parcel of life. Kuna watu mmejaribu biashara haziendi, ukaokoka sana tu mwaka mzima pambio na wewe. Pepo wa kisulisuli kapita, matoke wapi? Bora. Ndio maisha hayo. Lakini sio mwisho wa dunia. Mlango mmoja ukifunga mwingine unafunguka. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna biashara umefanya huko haziendi, unajaribu hiki hakiendi, unajaribu hiki hakiendi, umeenda kusoma shule, si ukafanyaje kazi haziendi. Kwa hiyo there is another way around. Shida tunashangaa ule mlango uliofungwa. Kama kuna mtu kakuacha leo, atakuacha leo jioni, dunia ina watu bilioni 7 point sijui ngapi huko. Kwa lazima uolewe na Mtanzania? Kwa hiyo naomba tu as long unapumua. Yani it's like you are ndo unaanza maisha, ujione umezaliwa leo. Kwa baadhi yenu hapa mmealika wageni wenu na mnaona maisha yanaenda tu vizuri. Kuna wengine kabisa wanakuambia tutakuja, tutakuja, na mpaka unapiga simu niko nakuja, na tutamaliza hajafika. That's life. That is life. Kwa hiyo sasa nisingependa nizungumze sana. Nitazungumza baadaye baada ya mgeni wetu kumaliza kuzungumza. Nitaomba usikilize kwa makini, nasisitiza. Mimi nilikutana naye kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe mwaka 2007. Mwenyezi Mungu ndo anajua ni kwa nini umekuja hapa. Kila kitu, kila chochote unachokutana nacho kina maana. Hata ukikutana na chizi ana message kwako. Tunaelewana hapa? Kwa haijalishi hapo umealikwaje, swala tu ujaribu kuyasikiliza haya halafu uyaweke upande wako wewe. Kwamba ungekuwa ndo wewe jinsi ilivyo. Kwa mgeni wetu mwalikwa hajatoka mbinguni. Amekaa tumboni kama ulivyokaa wewe, kila maana miezi 9. Maana kuna wengine wanatoka miezi 7, si ndio? Yeye alikaa miezi 9. Tuko sawa? Kwa hiyo amepita shida tu za kawaida ambazo watu wote tunazipita. Na shida haziishi na zinafundisha kila siku. Kwa mwaka 2007 akaona fursa. Akaangalia maisha aliyokuwa nayo, akasikiliza, akasema kama ni kweli hii ngoja niifanye. Sasa sitaki nimzungumzie.
She's a living testimony. Mimi na mwaka wa 14 sasa nafanya kitu hicho hicho. Sihitaji kuzungumza mimi nimepata nini, yeye ni moja ya matunda yangu. Kwa hiyo atakayozungumza hapa mafanikio yake na mafanikio yangu mimi. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima tumkaribishe Dorcas.
Habarini za jioni. Habari za jioni. Nashukuru Mr. Alphonse kwa kunikaribisha. Lakini kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dorcas Mgoyo. Mimi ni mama na familia, by profession mimi ni accountant, lakini na experience ya kufanya kazi takriban miaka 10 na sasa hivi nimefanya network marketing takriban miaka 13. Lakini pia nina furaha sana kuwa mbele yenu leo. Ni nafasi ya pekee. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye ninaweza nikagusa maisha yake kutokana na testimony yangu, kwa sababu na mimi miaka 13 iliyopita niliguswa. Nilialikwa kwenye mkutano kama ulivyoalikwa wewe, na ilikuwa ngumu. Inawezekana kuna watu leo ni wageni, lakini mpaka umefika hapa umevutwa kweli kweli mpaka unafika. Na mimi ilikuwa ni hivyo. Lakini nilipoingia kwenye ule ukumbi wa mkutano nikasikiliza, nikasema no, sitakiwi kujidanganya, natakiwa niwe muhalisia. Kwa wale ambao ni wageni, kuwa muhalisia tu kwa maisha yako. Ukiwa muhalisia na ukafanya, ni kitu ambacho kinafanyika. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai ya bure aliyonipa. Najua pia hata ambao tuko wote hapa, kuna wengine wako wameshakufa saizi, wengine wako Muhimbili wanapumulia na mashine, wengine wanaumwa wako mahututi, lakini sisi tunapumua bure. Na mimi huwa naamini kabisa Mungu anapokupa nafasi kuna kitu ambacho bado hujakikamilisha wakati amekuleta duniani. Hilo naliamini kabisa. Lakini pia kingine ambacho nakiamini, kila mahali ambapo unatakiwa kuwepo, Mungu anakupeleka for a purpose. Kwa hiyo hata mimi ninapokuona hapa sio kwamba umekuja kwa bahati mbaya. Mungu ana lengo na dhumuni kubwa na wewe. Lakini kingine ambacho huwa nashukuru, mimi nikipewa nafasi ya kusimama na kuzungumza na watu, naona kabisa kwamba nimepewa nafasi ya kubadilisha mawazo ya watu, ya kubadilisha mtu ambaye alikata tamaa, ya kubadilisha mtazamo wa mtu. Kwa hiyo pia mimi nikiwa nasimama kuongea kuhusu hii fursa, naona kabisa ni nafasi nyingine kabisa nimepewa ya kwenda kumbadilisha mtu mwingine kama ambavyo mimi nimebadilishwa. Kumshukuru Mungu ni jukumu letu, lakini siwezi kusimama kuzungumza bila kushukuru familia yangu. Hii ni familia yangu. Mimi nimewaambia ni mama wa watoto watatu, firstborn wangu yuko university, na kama mnavyoona we are happy, we are healthy because of this opportunity ambayo naenda kuwaonyesha leo. Lakini pia siwezi kuzungumza hii opportunity ambayo niko nayo bila kumshukuru mtu ambaye aliniona aka ni identify kwamba I'm very potential. Na mimi alivyoniona aka ni identify, na mimi nikatumia kile ambacho yeye aliniona mimi ninacho. Leo hii niko hapa. Kuna vitu ambavyo nitashare na nyinyi kwa sasa hivi, mimi ni kama historia, ni kwa sababu nilionekana. Kwa nini mimi napenda kumshukuru mtu ambaye aliniona? Ni kwa sababu hata wewe inawezekana umeonekana. Kuna mtu amekualika hapa, hajakualika kwa bahati mbaya. Kuna kitu amekiona kwako kipo, na kuna kitu amekiona ukikitendea haki kitakupeleka mbali. Kwa hiyo Mr. Alphonse, mimi nakushukuru sana, uliniona na ninajua sijakuangusha na bado nakupromise sitakuangusha. Sasa moja kwa moja labda twende kwenye dhumuni ambalo limetuita hapa. Mimi nikiwaangalia kila mtu hapa ana hamu ya mafanikio. Unajua kuna mahali ambapo unakaribishwa, unamwangalia mtu unasema kabisa huyu ana hamu ya mafanikio. Jamani, hamu ya mafanikio inaonekana machoni. Unapomwangalia mtu hivi unajua kabisa huyu ana kiu ya mafanikio, huyu ana hamu ya mafanikio. Kwani leo Jumamosi ni vitu vingapi ambavyo tunatakiwa kuvifanya? Lakini tumeviacha vyote, tuko mahali hapa. Ina maana kuna kitu ambacho bado unakitaka. Kuna kitu ambacho bado kinatetema ndani ya tumbo lako kwamba no, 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 hapa nilipo bado sijafika. Lakini tukisema mafanikio ni nini? What is success? Unajua mimi huwa nabishana na watu sana kwamba mimi kiu ambayo niko nayo ya mafanikio inawezekana ni tofauti na kiu ambayo wewe uko nayo ya mafanikio. Kila mtu mafanikio yake anayadefine na anakidhi haja ya kiu yake yeye kwa staili yake. Kwa hiyo unaposema mafanikio, kuna mtu mwingine anakuambia mimi nikinunua gari zuri ni mafanikio kwangu. Haijalishi nimepaki wapi, lakini as long as ni gari, nikiingia ndani nikivuta na smell leather, yani hapa nimeshafanikiwa. Then nikipita barabarani watu wakaacha safari zao. Ndio kuna sehemu unapita afu mtu anaacha safari analigeukia gari langu. Haya ni mafanikio, si ndivyo jamani? Lakini mwingine anakwambia mimi mafanikio nipate PhD yangu.
Siku nina graduate, yani haya ni mafanikio kwangu. Lakini mwingine anakwambia mimi nikilala kwenye home, kwa sababu kuna house na home, nikilala kwenye home, haya ni mafanikio kwangu. Kwa tunapoongea mafanikio sio lazima yafanane, lakini wewe ndani ya moyo wako unajua kabisa unataka kufanikiwa katika engo ipi. Na mwingine anakwambia mimi natamani kwenda vacation, hata Zanzibar tu nikalale kwenye ule mchanga wa bahari, kwangu ni mafanikio. Au niende zangu South Africa, Joburg huko nikalale pembeni ya bahari, au nisafiri. Yaani kuna mtu hapa anatamani siku atakayo safiri, yani kwake hii itakuwa ni ndoto kubwa mno. Wewe ndani ya moyo wako unahisi mafanikio ni nini? Kuna mwingine anasema mimi siku nikimaliza madeni yote ninayodaiwa, jamani nitakuwa nimefanikiwa. Na tunadaiwa. Tunaongea vitu ambavyo viko ndani ya mioyo yetu. Unajua kuna saa unadaiwa mpaka ukipepesa hivi unasema sijui ananijua, ninachodaiwa. Ndani yako unahisi mafanikio ni nini? Mwingine mafanikio ni muda. Ana kila kitu. Ana pesa za kutosha benki, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, lakini muda hana kabisa. Tena hapa kwenye muda mimi ndio ambapo nalia napo watu wengi wenye pesa zao, muda hawana. Hawana muda na watoto, hawana muda na mme, hana muda na mke. Kuna mtu ambaye namfahamu anafanya kazi migodini huko sijui Geita, anapokea zaidi ya milioni 40 kwa mwezi, lakini anarudi nyumbani siku 7, siku nyingine zote ndani ya mwezi yuko mgodini. Hiyo hela yake anaenjoy wapi? Kwa kuna ambaye ndoto yake kubwa ni nini? Ni muda na familia. Kwa hiyo wewe unadhani unatamani nini? Lakini kingine mtu mwingine anasema mimi nataka uzee mzuri. Maana hapo kwenye uzee napo ni changamoto. Unadhani uzee wako wewe utakuwaje? Unadhani uzee wako utakuwaje? Maana kuna mtu akiwaza uzee mpaka anaingiwa simanzi. Tunapoenda huko kama mafanikio ya uzee hayapo, yani huna kiu ya kwamba naitaka uzee wa namna gani, kwa sababu watoto wenyewe tunaowaona, unajua tunapoenda hamna mtoto wa kumwangalia mzee, hakuna. Kwa hiyo kubipu sio kutaka M-Pesa hakuna. Mimi nadhani katika ndoto ambazo tuko nazo mojawapo iwe ni uzee mzuri. Sasa turudi sasa. Mtu mwingine akisema mafanikio anadhani kwamba mafanikio ni umetokea. Ni hivyo. Na hata mimi wakati nakuwa nilidhani ni hivyo. Lakini jamani, usiogope umeanguka mara ngapi, usiogope umeshindwa mara ngapi, usiogope umelia mara ngapi ili ufikie mafanikio. Yaani hapa pana kuhusu hapa. Kwa bidii zote, kwa maarifa yote, hapa lazima upapitie. Kwanza mimi naona kama ukipita hapa ndio unakuwa na experience ya hayo mafanikio. Unakuwa proud ya hayo mafanikio. Mafanikio ambayo mimi naona yanakuja hivi, haya na wasiwasi nayo, yanaweza akapurushuka saa yoyote. Lakini sasa wakati mimi nakuwa nikiwa mtoto binti mdogo sana, baba yangu akawa ananiambia, yaani ili ufanikiwe unatakiwa usome sana. Soma. Kila nikimsogelea baba ananiambia ukisoma sana utapata kazi nzuri, utapata mme mzuri, utaishi maisha mazuri. Si ndio wengine tunaamini hivyo? Na unajua hiyo mentality ya kusoma sana tumeipeleka mpaka kwa watoto. Na ndio maana sasa hivi kuna graduate wengi wamemaliza vyuo. Yaani yeye amejikita kwenye kutafuta kazi hata kama itamchukua miaka 3, 4, 5, yeye anaisubiri hiyo kazi itokee. Ni kwa sababu tangu anatoka tumboni anapokelewa pale leba. Utakuwa mwalimu. Sasa ni kitu ambacho amekisikia siku ya kwanza anazaliwa. Leo kamaliza chuo, unambadilishaje huyo mtu? Na mimi babangu aliniweka katika hali hiyo kwamba nawaza kwamba mimi nikishasoma nikapata elimu yangu nzuri, mimi ndio mwanamke, mimi ndio superwoman. From there sasa kweli nikasoma, nikamaliza shule, nikaanza kazi. Mimi mpaka naingia kwenye hii ajira ilikuwa ni ajira yangu ya tatu. Na nilianza kazi nikiwa mdogo sana. Mimi baada inafikisha miaka 23 nilikuwa nimeshaanza kazi. Lakini hii ilikuwa ni ajira yangu ya tatu nikiwa benki. Na hii ajira mimi nili celebrate kama vile sasa I'm top of the moon. Niko benki, tena Standard Chartered. Mimi naambia hii benki ni kwamba ilinijengea confidence kwamba yani hapa naenda wapi tena? Kwa sababu ni benki ambayo ilini train how to dress, how to walk in front of the people. Mimi nimeingia hapo hata sijamaliza miezi miwili nishaenda training zaidi ya 6. Hivi kuna kazi nzuri kama hii? Baada ya muda tu nikaanza kuona nimeminywa, mbona ile hela ambayo nilikuwa naitegemea hapa sioni tena. Unamfuata mtu unamuuliza una miaka mingapi hapa, anakuambia nina miaka 10. Una miaka 10 eh. Lakini anachukua salary advance, unasema he, sasa mwenzangu ana miaka 10 na ndio position ninayoitaka. Ina maana mimi nikifika miaka 10 nitakuwa hivyo Hivyo. Haya, inafika mahali vyeo vinapanda, si unaitwa nani, si unaitwa nani, na ndio vyeo ambavyo vinatudanganya maofisini. Unaitwa sijui nani, sijui unaitwa nani, unapandishwa huku, unapelekwa huku, ukipita airport unaenda training, unaona kama vile sijui ndio unaenda peponi, sijui ndio unaenda, lakini ndani ya moyo wako unayasikia maumivu yalivyo makali, kwa sababu vitu havitokei vile ambavyo unataka. Nakumbuka siku moja nikamwambia mama yangu, mbona mshahara hautoshi? Akasema lazima ufanye na vitu vingine, lazima ufanye na vitu vingine. Jamani, nimefanya biashara nyingi sana, nimefanya biashara nyingi sana, na nadhani nilifika mahali nikapata ugonjwa fulani. Ikifika saa 9 usiku usingizi unakatika ta. Yaani nakaa macho mpaka saa 12. Unajumlisha unatoa, unajumlisha, hakuna kinachozidishika, hakuna kinachoongezeka, hakuna kinachopungua. Unajikuta unatumia nguvu nyingi kweli kufanya shughuli, lakini benki balance haisomi. Nimefuga kuku. Jinsi ambavyo hawa kuku wamenitesa, na sitakaa niache kuwasimulia hawa kuku kwa sababu imagine unafanya kazi benki. Jioni unatoka unarudi nyumbani, hujaona watoto tangu asubuhi, uliondoka wakiwa wamelala. Unarudi jioni, badala upewe ripoti ya watoto walikula, wakanywa, wakalala, unapewa ripoti ya kuku. Kwa hiyo cha kwanza unaanza kumpakata kuku na kuanza kumnywesha dawa na kumbembeleza asife, kwa sababu atakukata mtaji. Yaani katika kipindi cha kufuga hizi kuku sijawahi kuila nyama ya hiyo kuku nikaifeel, kwa sababu ni nyama ambayo unakula kwa uchungu. Kunarejeshwa. Jamani, kama kuna wanawake humu ndani, naomba katika maisha yenu usije ukadhani rejesho ni kitu kidogo, ni kitu cha mchezo. Jamani, rejesho linaharibu ndoa eti. Jamani, yani ukiwaza rejesho hivi unataka mabusu, rejesho linakungoja, unataka busu la nini labda kwa mfano? Hao kuku walifika mahali walikufa, mara kijana wa kazi kaiba, mara sijui nani kafanya nini, mara wanapelekwa sijui sehemu ya soko, hulipwi. Yaani ni story mwanzo mwisho. Nimehama hapo tukaingia kwenye daladala. Hii taxi ilikuja baadaye kidogo, daladala. Na kuna siku unaamua kwamba konda anakuambia sijui hela zimefanya nini, na wewe unaenda unatinga pale pembeni, na wewe unazikusanya. Unaweza usiite Mbagala Mbagala, lakini umekaa pembeni una donge, na inawezekana siku unayosindikiza daladala ni kwamba kesho kuna rejesho, ngoja nikaikusanye mwenyewe. Mimi nakumbuka hii taxi wakati imekuja mpaka inaletwa nyumbani kwetu inadaiwa na watu watatu, kwa sababu sisi wawili tumekopa, mimi na Mister, tukaiagiza ikaja kutoka Japan, lakini imefika hatuna hela ya kufanya nini, ya kuilipia. Kwa hiyo rafiki yetu akatuambia mimi nawakopesha na mtakachokuwa mnakikusanya mtaniwekea mimi kwenye akaunti yangu mpaka deni liishe. Tumeichukua taxi tunaweka barabarani, hatuna hela ya insurance, tukaikatia third party, ikaingia barabarani. Jumapili tumeenda nayo kanisani, anavyosema Alphonse kwamba sijui tunaokoka na nini, lakini huna budi. Tukaenda kanisani tukaiombea. Jumatatu ikaanza kazi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio ikapigwa huu mzinga. Ilikuwa ina siku tatu tu barabarani ikapigwa huu mzinga. Nilikuwa sijui pressure inaanzaje, ugonjwa wa moyo unaanzaje. Yaani hapa ndio nilifeel kwamba kumbe ndio maana watu wanakufa. Yaani unashangaa mtu yuko bafuni anaoga akaanguka akafa. Mwingine alikuwa amelala akafa usingizini. Vifo kama hivi vipo. Mimi wakati mume wangu ananifuata ananiambia twende twende, kuna mahali nataka twende. Nimetoka ofisini tumeingia, tunaenda wapi? Twende twende tutakajua. Yaani nafika na lile dude limebutuliwa hivi. Yaani nilisikia kuna kitu kilitoka hapo utosini kikanikamata miguu ikafunga pa. Nawaza hayo madeni ya watu watatu tunayalipa vipi? Alafu nilikuwa sijui maana ya third party insurance. Third party maana yake, yaani ukipata ajali hamna mtu inamhusu, ni shida yako. Lakini tunapita barabarani na third party. Tukaliburuza hili gari. Lilikaa kwenye garage ya rafiki yetu zaidi ya miezi 4 sijui 5. Yaani sitaki hata kuliona, nahisi kama nilipepo fulani. Nimeuza nguo za mtumba kwa special. Na watu wamenikopa mpaka leo kuna watu hawajawahi kunilipa hela zangu za nguo. Nimeuza chakula nagawa kwenye mabenki. Chakula kinapikwa, ukija nyumbani kwangu mimi saa 6 saa 7 chakula kinapikwa. Yaani kuna chemka vyakula hatari.
Makontena yanapelekwa benki, kila mtu anatoa oda, sijui samaki, sijui vitu gani. Na kuna watu mpaka leo wana vyakula vyangu tumboni hawajaweza kula. Unajua sasa hivi nikiwa naongea hivi kwa sababu ni kama nimehama kwenye hiyo group, lakini before nilikuwa naongea nalia, inauma eti kwamba unauliza Mungu nakosea wapi? Mbona kila ninachojaribu hakiwezekani? Lakini mara nyingi ni kwa sababu tunafanya biashara ambazo kwanza hatuna muda wa kuzisimamia, lakini pili ni biashara copy paste. Mwenzako kwamba inalipa na wewe unasema kwamba inalipa, kumbe yeye ilishamkata, anataka na wewe ikukate. Hii ndio biashara ambayo mimi binafsi nilikutanisha na hii fursa ambayo naiongea sasa hivi. Kwa sababu baada ya hii gari kupigwa mzinga hivi, niliomba ID siku 3 nikalale nyumbani. Yaani naona maruerue kabisa kwamba sasa nitakufa kabla ya siku zangu. Wewe umejaribu biashara ngapi? Hebu assume labda katika biashara ambazo nimejaribu ningesema hii hapa ninayoongelea leo siitaki, ingekuwaje? Inawezekana ilikuwa ndio process ya mimi kukutana na hii biashara ambayo naiongelea leo. It's a process. Life is a process. Never give up. Haijalishi umeshindwa mara ngapi, umepata hasara mara ngapi. Mimi nilifika mahali nikipeleka biashara nyumbani, mume wangu ananiambia ushakuja na biashara zako za abunuwasi. Yaani ni biashara ni kutuchosha hapa ndani, tunatoa hela ndani tunaingiza kwenye biashara ambazo hazitulipi. Lakini sikuwahi kukata tamaa. Mimi nakumbuka wakati nimealikwa kwenye semina ya kwanza kabisa ilikuwa ni Kibo Palace. Mimi nikipita Kibo Palace, yaani naona ni kama kanisa langu la pili, kama sehemu ambayo mimi nimezaliwa mara ya pili. Kwa sababu wakati naitwa na mtu alikuwa ananikaribisha nikasema, mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Akasema njoo tu usikilize. Njoo usikilize. Yaani naongea hivi kwa sababu kuna watu mpaka mnayepanda kwenye lifti. Njoo, njoo. Umefika, sogea. Na hapo umekaa upande upande unataka kuondoka. Wewe usiondoke. Unaondoka unaenda wapi? Nimeingia pale namwambia huyo mama aliyenikaribisha kwamba mimi sitakaa sana. Na namwambia mume wangu tusikae sana. Naye ananiambia tusikae sana, sisi tunaenda, mimi naenda kuangalia mechi, sijui Manchester, sijui na Chelsea, na mimi sielewi Manchester, na mimi nitakusindikiza, na mimi nasema nitakusindikiza, tutaenda. Tukaingia kwenye ule mkutano. Nakumbuka mpaka kona tulikuwa tumekaa. Tukawa tunasikiliza. Tunasikiliza. Na kama presenter alipewa nafasi, kama alipewa habari ya kutuelezea sisi. Watu mmesoma, mnajifanya mna mavyeti, lakini mnateseka hatari. Na kweli tunateseka. Watu mkitoka asubuhi mmeongozana magari mawili. Mimi nina gari, Mr. ana gari, yote ya mkopo, hamna la keshi. Jamani, kuendesha gari la mkopo ni shida. Yaani unalikwepesha lisigongwe maana hata mkopo hujamaliza kulipa. Watu mmevaa tai hapa, mume wangu ana tai kubwa na ni, yani ana manage watu sijui wangapi, anaitwa bosi bosi bosi, lakini tuna madeni mpaka ya kijinga. Unajua kuna madeni ni ya kijinga, unaita ya kijinga. Yaani unaangalia ile deni nadaiwaje mimi 50,000? Jamani, kuna mtu hapa roho inamdunda gesi nyumbani imeisha. I'm telling you. Na gesi ikisha nyumbani ni hivi, unadhani watu wanaowapiga mouse geli mpaka wanawaua? Yaani is not a big deal, ni kwamba budget dada ameikosea. Yaani gesi imeisha, utaongea wiki nzima. Ni gesi tu jamani, ya 50,000. Mimi nimeenda kwenye nyumba nimeona gesi imeandikwa tarehe 15 mwezi 6. Sasa nauliza, hii ni date ya manufacture ya mtungi ni nini? Naambiwa hii inatakiwa ikae hapa mwezi sijui na nusu. Kwa hiyo nimeiweka hivi kisha kabla dada atapikia kuni. Imagine. Imagine. Fursa ambayo tunaenda kupeana hapa sio kwamba tutaanza kutengeneza mahela mengi. Ya kwanza kuanza kusolve matatizo madogo madogo ya kipuuzi puuzi. Unajua kuna matatizo ya kipuuzi eh? Nimeenda nyumba moja nakuta kuna vinyama vimechemshwa vimepangwa kwenye mfuko, vimfuko, vimfuko, vimfuko. Yaani kwenye friji vimejaa vimfuko, vimfuko. Sasa nasema hiki ni kitu gani jamani? Bajeti. Imagine na mahangaiko yote hayo nilikuwa nawaambia. Tulikuwa tuna hiki kiwanja. Hii ndio nyumba yetu ya kwanza. Hii nyumba tuliijenga. Hivi ushawahi kuona mtu amenunua kiwanja, afu Jumamosi kama leo anaenda site? Yaani amekifensi tu lakini anaenda site eti anaangalia. Hujamwaga mchanga, hujamwaga kokoto, unaangalia nini sasa? Unaenda kuangalia nini? Eti niko site. Una mpango wa kujenga? Hapana. Unajenga mwaka huu? Hapana, eti naenda tu site. Akifika anazunguka, anaangalia, anakaa pale nusu saa, anapiga mruzi. Lakini ni kwamba yani huoni unapoenda. Unajua mimi nawaambiaga watu sio kama niongea forever, yani kama naongea kama business, naongea kama life change opportunity. Na kuna wakati mwingine unaongea na mtu mpaka unatamani Chukua ummeze aingie ndani yako, afu uje umtapike kwamba akuelewe. Tumeijenga hii nyumba, mnagombana. Kuna saa unakimbizana na fundi, yuko na mkokoteni na misumari. Nyumba yenyewe tumeijenga kwa ramani wenyewe, tunapiga hatua. Hiki kitakuwa chumba cha kulala hapa, chora, hapa patakuwa jiko, chora. Tunaambiana tumeshakuwa mainjinia sisi lini baba? Kiwanja ni kidogo. Yaani mnaongeza vihatua hatua. Unajua habari ya Arusha jinsi ambavyo viwanja vinauzwa. Tukajenga hicho kinyumba, siku tumehamia hapo utafikiri tumeingia kwenye lipalasi sijui la kitu gani. Jamani, hii nyumba tumekaa hapo for good 15 years. 15 years. Wala hatuna, yani kama vile umetoa mzigo na mawazo yamegotea hapo. Saa nyingine watu waliokuzunguka wanaweza kukufanya wewe usiende mbele kwa sababu wao wanazungumza nini? Mimi nimezungukwa na watu ambao kwanza hawana hata nyumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiona kama niko juu kabisa kwamba nina nyumba. Tunaishi kwetu. Lakini ndani ya moyo unajua sijamaliza. Kuna nyumba hazijaishaga mpaka leo. Kila saa unasikia pupu pupu. Wanapigilia nini? Kuna nyumba chumba sijui hakina ceiling board. Sijui bomba sijui limefanyaje. Watoto wanahamishwa huku, vitu haviishi. I was there. Sasa nilipokutana na huu mfumo, mimi haikuwa rahisi kuuelewa. Kwa sababu ni mfumo ambao hatujawahi kufundishwa darasani. Darasani tunafundishwa Bunsen burner, kuchinja chura, sijui kuchinja panzi. Sijamuona wakati natafuta hela hata siku moja. Naitafuta Bunsen burner sioni, namtafuta chura simuoni. Yaani maisha na chura havipo. Kwa hiyo tunafuta vitu ambavyo you can't apply kwenye maisha. Ni theory, lakini kuja kwenye practical hakuna. Nauliza jamani, huu mfumo unafanya kazi? Naombewa vitabu. Kwanza mimi hao kina nani jamani? Hao kina Robert Kiyosaki ndio nani? Nauliza ndio nani huyo? Yaani simjui, nimekutana naye wapi? Wacha sasa Robert Kiyosaki akasema, sijui nani akasema. Hivi mnajua mind zetu zimefungwa kwa sababu ya hata mfumo wa elimu ambao tunapewa. Zimefungwa kabisa. Ni watu wangapi utaenda chuo mwambie Robert Kiyosaki? Mimi ni watu wengi tunakutana nao hamjui Robert Kiyosaki. Kwanza anashangaa ni nani huyo Robert Kiyosaki? Hatujafundishwa haya maisha. Kwa mimi nikauulizia huu mfumo, nikaelezewa jinsi unavyofanya kazi. Nikawauliza hivi ni kweli kuna watu wamefanikiwa? Bwana Alphonse akatuonyesha mpaka bonasi yake. By that time alikuwa anapata nadhani ilikuwa kama milioni 5 6. Yaani naiangalia natetemeka hivi jamani. Namuuliza kwa kuzungumza tu mheshimiwa. Tunazungumza tu. Hivi kweli? Anasema hata niongee na wewe mpaka asubuhi haiwezi kukusaidia kama hujafanya. Fanya. Tumetoka pale Kibo Palace mpaka nyumbani kwetu, kwa tunakaa Ilboru. Mimi naangalia miti inavyoenda, mme anaangalia miti inavyoenda. Tumefika nyumbani, mimi nawaza hivi kitu kinawezekana? Watu wanahangaika sana. Watu wanatumia nguvu nyingi sana. Hata tumefika nyumbani, tumelala. Tena hata tujaongea. Lakini usiku mimi sijalala. Yaani nasema kama hiki kitu kweli kinafanya kazi, mimi nitafia huku. Najisemea ndani ya moyo, nitafia huku. Yaani nini kitanishinda? Asubuhi namuuliza, hivi jana ulielewa? Asubuhi tumeamka tunajiandaa kwenda kazi. Jana ulielewa? Akasema mimi nilielewa, wewe ulielewa? Nikamwambia mimi nilielewa sana. Akaniambia utaweza? Nikamwambia mimi naweza. Mimi naenda kuanza leo. Kwa tumesikiza business opportunity Jumapili, Jumatatu. Mimi nikamtafuta huyu bwana, alikuwa amekuja Arusha. Nikamwambia mimi nataka kuanza. Na pamoja na heka heka zote hizo huwezi kuamini, minimum order ya kuanzia business by that time mwaka 2007 ilikuwa ni shilingi 78,000 hatukuwa nayo. Yaani hivi unaweza kuamini degree 2 sijui 3 zimelala kitandani pamoja pyu, lakini hazina 78,000. Tunaongea yani uhalisia, degree 2 ziko kitandani hazina 78,000. Tulikopa 78,000. Tukaenda tukaanza. Mpaka nakumbuka vitu ambavyo tulianza navyo. Lakini huyu bwana akanieleza sasa. Akaanza kunipa orientation. Unatakiwa kufanya hivi, hivi, hivi. Mimi nilisema nitafanya hii biashara mpaka nihakikishe damu inatoka puani kama ya. Na akaonyesha jinsi ambavyo Forever kama Forever inaweza kukulipa. Hatusemi kwamba itakulipa haraka sana, lakini kama hivyo ninavyokuambia ni long term business. Ili biashara haiwezi kukuacha. Na unaweza ukastruggle kuibuild wakati unaanza, lakini ikifika mahali imepiki. Yaani inapiki kweli. Ni biashara ambayo unaianza kwa kutumia mtaji mdogo sana. Unajua mimi nikiwaambia, yani ni kwa mfano tunavyoongea business ilishotufanyia mimi na familia yangu, na kwa 78,000 tulioingilia, Mtu anaweza akasema is too good to be true. Mtaji mdogo, lakini haihitaji elimu, haihitaji vitendea kazi vya ajabu. Ni wewe tu useme mimi nataka na itawezekana. Lakini kingine ambacho mimi napenda hii biashara, unafanya kutumia muda wako wa ziada. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, naingia kazini asubuhi natoka jioni, lakini muda wa ziada nikipata hilo lisali moja na hakikisha ninalitumia kiuhakika. Na huwezi kuamini mimi hii biashara ilinifanya kwa jinsi ambavyo nilikuwa nina moto kama nimechanganyikiwa. Niliacha kazi, nilianza tarehe 1 mwezi wa 6 2007. Ba inafika tarehe 31 mwezi wa 9 nikawaacha kazi. Hamna mtu alikuwa anaamini. Na ndio ilikuwa goal yangu ya kwanza kwanza kuachana na hii kazi. Hivi umesha kufanya kazi ambayo imekuchosha mpaka ukioga unajisonya. Yaani una, lakini lazima uende. Lazima uende. Ni watu wangapi hapa asubuhi tukiamka kwenda kazini tunajisonya? Wangapi? Ni watu wangapi hapa hatuwapendi mabosi zetu? Yaani unaenda ufanye lakini ukishamuona bosi mpaka roho inakupasuka. Ni wangapi? Ni watu wangapi ambao tunafanya kazi sio profession zetu? Ndio maana mimi nawaambiaga watu, kuna mtu unaweza kumkuta eneo lake la kazi anafanya vitu vya ajabu, sio kwamba ni yeye, sio profession yake. Mtu alikuwa anatakiwa kuwa polisi, amepelekwa kwenye unesi. Hata kuchoma sindano kiusalama kweli, lazima akuingize nchu. Sio? Na ukimuuliza mtu anasema kwamba ndio mahali ambapo nimeona nafasi zinapatikana, si ndio? Mimi naona vijana wengi, unasomea nini? Nasomea sijui kitu gani. Ndio passion yako. Ah, wazazi waliniambia ndio nitapatia mkopo. Unampeleka mtu akasome kitu ambacho si cho chake, lakini sababu unataka apate mkopo. Imagine. Na kingine ambacho mimi naipenda hii biashara ni kwamba social media sasa zina boost sana biashara yetu. By that time tunaanza haikuwa vile kama ambavyo nyinyi sasa hivi mpo. Yaani unajua through social media una uwezo wa kufanya vitu vikubwa na kukutana na watu wengi kuliko ambao sisi tulikuwa tumeanza. Sisi ilikuwa ni manual, mtu unakutana naye manual. Sasa hivi kuna mtu unaweza kumuingiza kwenye biashara hujawahi kukutana naye kabisa. Mpaka mnafika level fulani ndio anakuambia mimi ndio fulani ambaye tunakutanaga kwenye social media. Kwa hiyo hii biashara ukienda na mfumo ambao sasa hivi dunia, teknolojia ambayo dunia inafanyia kazi ni mfumo ambao unaenda haraka sana. Lakini unakuta kuna mtu ana simu. Hivi ni watu wangapi hapa hawana smartphone hapa ndani? Watu wangapi hawana smartphone? Watu wangapi wana smartphone? Hivi hiyo simu inakuingizia hela au inakulia hela? Be? Jamani, tuwe na tabia ya kusemesha simu zetu. Tuzisemeshe. Yaani nimekuleta hapa ndani, hujaja kufanya mchezo. Uhakikishe unaingiza hela. Kuna mtu ananunulia simu yake bando, lakini haingizi hata 10. Na kuna mtu akiwa amelala, akiamka usingizini, cha kwanza anavuta simu. Nani ameposti nini? Kuna mtu jana nimemwona ameposti vitu sijui vitu gani. Yaani manyangu nyangu hata sielewi, nikamfuata nikamwambia, hivi ungeposti bidhaa zetu ungetengeneza shilingi ngapi? Ungeposti ungetengeneza shilingi ngapi? Sasa ingine unaweza ukashangaa umeamka asubuhi kwa kuposti tu bidhaa zetu. Umeshafanya sales, by the time unakuja mjini ni kucollect tu hela zako. Jamani, hii mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Kuposti hizi nakula chipsi samaki, hamna mtu anamtaka chipsi samaki saa hizi. Chipsi samaki ni wa kwako. Kuposti naoga, nani ambaye haogi? Kuna vitu tunaviposti ambavyo haviadi value kwenye maisha yetu kabisa. Lakini kuna vitu unaweza ukaviposti ukashangaa unatengeneza hela. Hela, yani kuna mimi nasema kuna hela unaitengeneza ya kawaida ambayo kuna vimawazo vinakuondoka. Unajua ukishakaa kama uko hapa ndani sasa hivi na una mawazo ya gesi, kama uko hapa ndani sasa hivi umekopa mchele kwa mangi na bado uko tumboni hujaulipa, una hali mbaya. I'm telling you, umekopa mchele tangu last month, umeshakula, umemaliza kitabu, nitakuletea. Nitakuletea mchele watu ulishaula uko tumboni kuja ulipia. Ni hali mbaya. Na unakuta majority wa hivyo ndio hawataki hii biashara. Mimi sina muda. Mimi sina muda. Una muda upi umebanwa? Una muda upi? Hebu tubadilike. Kila mtu anajua jinsi viatu vilivyombana hapa. Kila mtu, yani sasa hivi umekaa unawaza mboga ya jioni sijui inakuwaje. Kila mtu anajua. Kwa hiyo mimi nasema this is where ordinary people achieve extraordinary results. Hii ni biashara, mtu wa kawaida kabisa anaenda kufanya vitu vikubwa mno. Na Forever inakwambia your dream is our plan. Your dream is our plan.
Yaani wenyewe wanakuaccommodate wewe uende ukatimize ndoto zako. Mimi nilikuwa namwambia mume wangu kama tungeendelea kuajiriwa sisi kwa mafanikio ambayo Forever imetupa, tulitakiwa tukae kwenye ajira zaidi ya miaka 30 mpaka 35 tena mingine. Na inawezekana tusingefikia level hiyo ambayo Forever imetufikisha. Na mimi nakumbuka bonus yetu ya kwanza kabisa ilikuwa kama dola 23, labda kama 50,000. Sasa ukiwa na mawazo ya karibu unaweza ukasema, "Woi, 50,000 ni ya nini?" Na ndio watu wengi wanachaga biashara hapo. Yaani mimi mwezi mzima sijampata mtu, mwezi mzima sijauza kitu. Lakini kumbe unatakiwa kuendelea kuwa na passion. Ni biashara ambayo inataka uvumilivu. Ni kama ambavyo unamlea premature. Amezaliwa hapo analia anaingizwa kwenye chupa cha joto, sijui kwenye oxygen, sijui anabadilishwa sijui nini. Yaani unaenda naye taratibu, kumbe atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana. 50,000 unaweza kusema 50,000 sinaweza nikaipata tu, sijui kwenye taxi, sijui kwenye nini. Lakini haiwi 50,000 tena mwisho wa siku. Kwa hiyo tulivumilia, tukafanya biashara. Na nadhani tulianza mwezi wa 6, mwezi wa 7 tulikuwa supervisor. Tukafanya hii biashara, lakini nakumbuka kitu ambacho kilinishangaza sana kuhusu hii biashara. Mwaka 2013 tulikuwa tuna miaka mingapi kwenye biashara? Miaka 6. Kwa tumeshaanza kufutafuta vimashimo vile ambavyo yani unnecessary. Yaani tumeshaanza kufutafuta kwa sababu mashimo pia ni mengi. Na ndio tulipata cheki yetu ya kwanza ya chairman bonus. Unaingizwa kwenye huu mfumo wa chairman bonus kama ukiwa tayari umeshatengeneza biashara kubwa na nzuri. Na cheki yetu ilikuwa ni dola 7,700. Kwa mara ya kwanza tumepata dola 7,700. Lakini tuko pale na angalau tumepata madola sijui mangapi. Mimi nikasema kumbe ni kitu ambacho kinawezekana kupata nyingine nyingi zaidi. Hebu angalia biashara ilivyo ajabu. Hapa ilikuwa ni tarehe 24, tarehe 25 mwezi wa 4 2013. Mwaka unaofuata tarehe 3 mwezi wa 5 2014, just a year, hii cheki ilikuja mara 10 yake. It is shocking. Yaani sijui niwaambieje. Saa ingine unakuwa kama vile uamini. Mimi nadhani katika maisha yangu, hata kwenye familia yangu, labda inawezekana ndo niliipata kubwa. Kuna familia hazina historia ya kutengeneza hela nyingi. Na ndio maana hata vikao vya familia mkiitana mpaka mnanyanyuliana viti, maana matatizo hayawezi kuwa solved, kila mtu hataki kutoa hela, huyu 500,000 atoi, huyu ni shida, mnapigana. Yaani nilisema kumbe ni kitu kinawezekana. Lakini angalia ni miaka mingapi imepita, zaidi ya miaka 7 ndio inakuja hiyo milioni 160 sijui na ngapi. Inagonga kwenye akaunti mpi, afu akaunti inatetemeka pa, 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 pa. Afu ukiingia benki watu wote wanaambiana ndio yule, ndio yule, ndio yule. Lakini before wala mtu alikuwa anakujua. Mimi nikimwangalia mwanadamu namuogopa sana. Yaani kila ninayemwangalia hivi namuogopa kwa sababu kesho yako Mungu ndio anayejua. Baraka zako Mungu ndiye anayezijua. Na ndio maana kuta kila mtu wakati anazaliwa anafanya hivi, amefunga mikono hivi. Kaja na kitu mkononi. Hamna mtu ambaye yaani uko na mtoto nga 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 hicho hakijawahi kutokea. Vyote vimekaa hivi. Na kingine kinaweza kukaa hivi hata miezi 6 mpaka mwaka. Kimeshika kitu. Kimeshika kitu. Inawezekana mimi naongea hapa, kumbe hapa kuna next billionaire hapa. Wewe unataka kuniambia wakati Alphonse siku anafundisha kwenye BOM, labda tumekaa pale kwenye kona na mume wangu, labda tulikuwa tumepauka pauka, anaangalia sasa hawa jamani hawa hapa. Lakini leo amekaa pale anasikiliza kwamba hivi kumbe siku kuna mtu nilibadilisha maisha yake. Na mwanadamu anataka neno moja tu zuri umtoe hapo. Mimi nakumbuka niliambiwa unaweza sana. He, unaweza mno. Ukiamua kufanya inawezekana. Jamani, tunataka tu word of encouragement tuweze kuenda kwenye hatua nyingine. Mara nyingi hatupeani maneno hayo ya kututia moyo. Mara nyingi tunapeana maneno ya kukatia tamaa, huwezi, ngumu, sijui nani mjomba wangu alishindwa, sijui utafuria furia. Yaani ndio maana tunataka kuyasikia. Hebu tutiane moyo. Ni kitu kinawezekana. Maisha yakazidi kubadilika. Katika changes tulitoa watoto kwenye shule za kawaida. Mimi nilikuwa ni katika ndoto zangu kubwa ni quality education kwa watoto. Na mtu hawezi kuamini kwa nini mimi nilikuwa nataka watoto wapate elimu nzuri. Ni kwa sababu mimi nime struggle sana. Jamani, huko duniani kama elimu yako ni ya kuungaunga una struggle. Nakumbuka nikiwa benki tulikuwa tunafanyiwa teleconference. Kwa hiyo unaambiwa saa fulani kuna interview. Simu imewekwa hapo, simu imewekwa hapo. Wengine wamekaa Canada huko, wengine sijui wapi, unaitwa Dorcas, is your time. Ukifika pale, nimesoma shule za makopo na mifagio eti. Hiki Kiingereza kinadondokea wapi? Unaongea, unatemea simu mate there there. Yaani mpaka wazungu wakuelewe. Uwezo unao, lakini huwezi kupresent kitu kikaeleweka.
Ulisoma wapi? Sijui nilisoma wapi. Then nikaenda sijui wapi, college nikaenda UK, sijui watoto wa nani, watoto wakubwa hao. Akija pale na kwenye performance ofisini unampita kabisa. Yaani unaona kabisa mimi I can perform kuliko yeye. Lakini wazungu hawataki kuona uso wako wala vyeti vyako, wanataka kukuona unaongea nini. There Sabasaba Primary, there Nawaambia nilikuwa na hasira. Yaani nilisema mimi Mungu akinipa uwezo watoto wangu nikiwekwa nao hivi lazima uniulize ni wako, niseme yes, yes, mine. Immediately tuliwatoa watoto wakaenda St. Constantine. Mpaka ninavyoongea sasa hivi. Yaani katika ndoto ambazo nisema hata nitoke makamasi puani, hiyo elimu wataipata tu. Huyu kijana amemaliza St. Const year 13, sasa hivi yuko Canada, Thompson River University. Siku na graduate, tumekaa pale kwenye graduation. Jamani, acheni hizi shule eti. Mtoto anaitwa kwanza, anaelezewa profile yake kabla haja. Unajua sisi tumezoea zile graduation zetu, unaitwa si Dorcas, unasogea, si unavalishwa sijui mataji, watu wanakuzingira. Anaitwa mtoto mmoja, anaelezewa profile yake mpaka vitu vingine hata wewe mzazi ulikuwa unashangaa, he, kumbe mwanangu, mimi mpaka mwanangu anaenda mbele kupokea cheti, sijui kama ni mwanangu. Nasema, he, kumbe ni mtoto wetu. Naambia, dadi mtoto wetu. Sijui. Mpaka few anataka kuwa nani, talent alizonazo, vitu gani amefanya shule, na vingine alikuwa anafanya sasa hatujui kama ni added advantage kwa yeye. Leo mtoto wangu anasema, mami, don't ever live forever. Don't ever. Na pale inakupa nafasi watu wanakurecognize, wanadhani ni mwenzao. Unajua kukaa St. Constantine pale labda ndo graduation, unafanya hivi, wenzako wanajua na wewe ni mwenzao, yani ni one of the richest guys. Kumbe umepambana na network marketing. What are you doing? Well, how many kids do you have here? 3. What are you doing? Network marketing. Really? Is it paying? Yes, it pays. Sasa kama watoto wako hapa, why not paying? Jamani. Why? Hivi unajua mimi sijui kama mmeona kitu ambacho wengine tumekiona, eh? Sijajua kama mmeona kitu ambacho wengine tumekiona. Yaani mimi natamani kama sijui nifanyeje muone kitu ambacho wengine tumekiona. Jamani, huu ni mwaka wa 12 watoto wetu wako St. Constantine. Lakini sio ajira, sio mshahara, ni kwa sababu ya Forever. Forever inakuwa sure future yako. This is where we sleep. Hivi mnakumbuka ile nyumba niliwaonyesha? Sasa wakati tunahamia kwenye ile nyumba, tulitoka kwenye chumba na sebule. Hivi nikisema chumba na sebule mnaelewa? Sio nilikuwa namhadisia nani? Nikamwambia sisi tuliingia kwenye chumba na sebule. Chumba kidogo na sebule. Yaani hapo ndo umeolewa unaingia kwenye chumba na sebule. Jamani, future yako Mungu anajua. Na usikubali ubaki hapo. Kwenye kile chumba na sebule aliwahi kuingia panya. Imagine umetoka kuolewa, umepewa zawadi za kutosha. Za kutosha, enzewe ukiolewa unapewa zawadi kweli kweli. Sasa chumba na sebule si hamna mahali pa kuweka. Kwa hiyo vitu vimepandiana mpaka ceiling board, vingine vimepandiana huku. Yaani mnadeki tu hapo, mnadeki, mnatoka. Akaingia panya. Sijui alipita wapi lakini aliingia yule panya. Yule panya alikuwa ni mchokozi. Kwa sababu akikuta mmekaa pale sebuleni mnapiga story, anatoka huko alipojificha anakuja sehemu hivi. Hivi mnawajua panya? Akija pale kisehemu anafanya kwa sababu anajua hutampiga. Si anajua ukimpiga utadondosha vitu vyote. Kwa yule panya alizaa watoto wake na wajukuu, hatukuwahi kumtoa mpaka siku tunahama kwenye ile nyumba. Hivi unadhani mtu ametupangisha kwenye ile nyumba leo hii akijua tunalala hapa, usimdharau mtu. Yaani kila mtu future yake Mungu anaijua, na wewe mwenyewe lazima uifanyie kazi, kwa sababu mimi nakwambia huwezi kujua kesho yako ni kubwa kwa kiasi gani. Hebu assume siku tunasikiliza hii opportunity, tungeachia pale pale Kibo Palace tukasema no, this is not for me. Ina maana tungebaki kule kule tulipokuwa. Kama leo umekuja kwa mara ya kwanza, una bahati sana.
Mimi sikuwahi kusikia Forever mara mbili. Mara moja masikio yaliwasha. Kila kitu kinaniwasha. Yaani niko kama nimeweka pilipili mwili mzima. Lakini kuna mtu una moyo mgumu, tena una uso mkavu. Umekuja leo ni mara ya 10. Unasikiliza nini sasa? Yaani hamna jipya unalosikiliza. Yaani biashara inaendelea kusonga mbele. Mara ya 10, eti bado ipogo. Bado mko huko. Bado watu wanazidi kusonga mbele. Imagine. Mimi nimeingia Forever nikiwa na watoto wawili. Mpaka akapatikana na watatu. Sasa hivi nikiona picha ambazo tulianza Forever watoto wakiwa wadogo, mpaka tuna kijana mkubwa ana ndevu kila mahali. Bado mtu anasema eti bado uko. Unashangaa niko wapi? Yaani nini ambacho uelewi? Mtu mwingine ameshabadilisha kazi 4, kabadilisha kazi 5, bado anakaa nyumba ile. Mimi nimekutana na mtu mwaka 2007 wakati napewa hii fursa. Tulikaa naye hapa na hapa kwenye kiti. Siku moja nimeitwa kwenye mkutano hivi natoa ushuhuda kwamba jamani mimi Forever imenitoa. Anasema, he, hivi kumbe uliingia? Mimi nilikuwa pale nikafikia utaingia. Nikamwambia, ha, hivi kumbe ukuingia? Ukimuuliza kwa nini hakuingia? Hana sababu. Hakikisha unafanya decision. Na kama wewe uko, kuna watu ambao aliingia Forever ana mwaka, ana miaka miwili. Eti na yeye haamini. Yaani uko ndani ya boti lakini huamini ulipo. Ukimwambia sasa mimi Lida naona kama ni ngumu. Yaani bado ni nini kirahisi jamani? Tumefanya hivyo vitu vyote tunavijua. Nini kirahisi? Hakuna kirahisi. Lakini hii biashara it's worth doing, kwamba unafanya lakini unaona kabisa future yako. Sio wakati tunaanza hii biashara tunaonyeshwa wazungu ndio wanafanya hii biashara. Na unaweza kusema kwamba mbona huku tunawezekana isifanye kazi. Sasa hizi ni sisi Watanzania. Watanzania ndio wanafanya hii biashara na wengi wameachieve vitu vikubwa. Nikisema magari, of course tumekuwa na magari tofauti, lakini sasa hivi naburuza VW. Hata magari mimi siyajuagi, likitoka la kuburuza unaburuza, likitaka likipita unachukua. Yaani Forever can give you everything. Na ninaonyesha hivi si kwamba labda ni, yani labda nataka nionyeshe kwamba labda nimeweza sana, lakini nataka nionyeshe kwamba inawezekana hata kwako. Inawezekana hata. Na nikiongea kuhusu mafanikio haya ya kawaida, yako mengi tumeachieve. Lakini kingine ambacho nimesema jamani, kuna watu wanapenda kusafiri. Kuna mtu pasipoti yake haijawahi kugongwa hata pale Namanga. Unaenda wapi sana Namanga? Yaani kwa kazi unayofanya unaenda wapi Namanga? Mimi nilikuwa naenda Namanga kufanya nini? Kufanya kazi benki. Naenda Namanga Kenya kufanya benki. Haiwezekani. Na wakati naanza Forever hata yani nilikuwa sijasafiri. Pasipoti yangu haina muhuri hata mmoja. Naenda wapi? Ni wangapi ambao tuko hapa ndani pasipoti hazina mihuri? Nimefika kubadilisha unabadilisha. Ikifika ku expire unaenda na kitabu chako cheupe, hata kujigongea cha uongo. Unajua sengine hata uende mpaka Namanga useme jamani nigongeeni narudi zangu Tanzania nageuza. Forever imetupa safari. Tumesafiri katika nchi nyingi duniani, tumelala katika hoteli kubwa duniani. Tumepata, mimi nawaambia watu katika maisha yetu ya ndoa, Forever ndio imetupa honeymoon za kutosha. Na imezidisha upendo sababu we have time. Umeona eh? Lakini kingine ambacho sasa hivi nakifanya kwa ajili ya kuacha legacy, nimefungua hii organization inaitwa My Teen My Priority, ni kwa ajili ya coach na kumentor teenagers. Nikuja kugundua, asante, nikuja kugundua kwamba wazazi wengi sana hawana muda na watoto wao. Kwa hiyo kuna kizazi kinakuja hakijui, yani kiko blind kuhusu maisha. Kwa hiyo sisi tuna coach, tuna mentor teenagers, tunawaelekeza jinsi ya kung'ang'ania ndoto zao, tunawapa skills nyingi nyingi. Lakini kwangu mimi sio organization ya ku make profit, ni organization kwa ajili nataka niache legacy, nije nitoe kizazi ambacho kinaeleweka. Jamani, ukisema wazazi hawana muda na watoto, hey, hilo ni janga. Ni janga kubwa. Kwa sababu hata hapa kuna generation ambayo umemaliza chuo lakini hujawahi kupata hata nafasi ya kuzungumza na yani wazazi kukumentor na kukucoach. Wazazi hawana muda. Wazazi wako busy wanatafuta hela hazipatikani. Wazazi wanasukuma kwenda kusoma watoto vitu ambavyo hawavitaki. Wazazi wanafanya vitu vya ajabu kwa watoto kwa sababu sio wao, ni stress za maisha na pressure za maisha. Kwenye hii kitu nimeona kitu kikubwa, kitu cha ajabu sana kwa watoto ambao tunawaraise. Cha ajabu mno, na watoto wenyewe wanalalamika kwamba wazazi hawana nafasi na watoto. Kwa hiyo mimi I'm very proud kwamba pamoja na kwamba nafanya Forever kugusa na kubadilisha maisha ya watu wengine, lakini organization nataka niguse generation. Forever sio hela. Forever ni kutengeneza smile kwenye uso wa mtu mwingine, kumfanya mtu mwingine aweze kutabasamu kwa sababu yako. Mimi nadhani nikiwa naongea hivi kuna kitu ambacho Chilato anakifurahia.
Jana alikuwa ananiambia kijana wenu akitapata uraia Canada, sijui, yani sisi tunawaangalia kwamba tungepata wapi wazo la kijana kupata uraia, labda kijana kununua nyumba Canada. Kama tungekuwa tuko benki tungepata. Maana kule mnaogopeshana tu, uko hela nyingi, kwanza huko sijui haiwezekani, huko watu wanaongea vitu negative. Lakini leo tumepata exposure hii biashara, unawaza vitu vikubwa, yani kwamba ikiwezekana anunue nyumba, ikiwezekana sijui afanye nini, ikiwezekana. Unadhani Chilato akisikia naongea hivi kwamba hata ubongo umebadilika, sio ule unaowaza nini vitumbua. 2020 is your time. 2020 is your time. Yaani kama ulijaribu jaribu huko nyuma, mwaka huu usijaribu. Kama ulicheza cheza huko nyuma, mwaka huu usicheze. Hebu jiwekee malengo ambayo yatakutoa machozi. Jiwekee katika malengo ambayo nimeonyesha sisi tuliyoyatimiza, kuna ambayo yametutoa machozi kabisa. Yaani unalia kwamba hili lazima litimie. Hata kwa kutoka damu puani, hili lazima litimie. Na ninawaambia ukiwa na lengo ambalo halitakutoa machozi, sio lengo. Sio lengo. Ukiwa na lengo ambalo halitakufanya moyo udunde, sio lengo. Mwaka huu sijajua ni wangapi wamepania, lakini mimi nasemaga, napenda kuwaambia watu, chora, enough is enough. Chora, enough is enough. Kwa sababu hii biashara kweli sasa ukaamua kuweka malengo, ukajitoa mwanga kwamba no, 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 it's time for me to change. You are going to change. Sasa sijajua kwamba mnataka kuuchukulia poa huu mwaka au mnauchukulia serious. Unaona? Kwa sababu mimi nawaambia watu wanasema 2020 yani mwaka wa mabadiliko, lakini wewe unakubali kubadilika? Sawa, ni mwaka wa mabadiliko. Wewe unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Unatumia masaa mangapi kwenye simu ambazo hazikuongezei kipato? Unatumia masaa mangapi kushirikisha watu? Yaani kuna vitu ambavyo kama unataka mwaka ubadilike lazima na wewe uanze kubadilika. Kama wewe mwenyewe utabadilika haitafaa. Na labda niende tu kwa kifupi kwamba okay, Aloe Vera Company. Aloe Vera Company ilianza mwaka 78, na iko katika nchi zaidi ya 160 duniani. Ina maana wewe hapo ulipo una uwezo wa kufanya biashara katika nchi 160 duniani. Hebu niambie, umekaa huko Dar es Salaam sasa hivi, una biashara katika nchi hata 10 tu, wala zisiwe 100 na hata 10 tu. Na hii biashara inachoshangaza, unashangaa tu umekaa unatumiwa email, kuna hela yako imetengenezwa, umeitengeneza Canada, kuna hela yako umeitengeneza Uingereza, hujafika, humjui aliyenunua bidhaa, lakini unatumiwa bonus yako. Lakini ambacho mimi kinanifurahisha ni kampuni ina miaka zaidi ya 40 sokoni. Unajua nikiwaambia watu kwamba kampuni ina miaka zaidi ya 40 sokoni, sijui kama wananielewa, lakini nataka niwaambie hivi, kuna vikampuni vinakuja hata mwaka havina, afu vinawatingisha, vinawatoa kwenye mstari. Unajua mimi wanashangaga sana. Na of course kampuni hizo zikija wanatafuta watu wa kuwa face kwamba kuna kampuni imeingia hapa watatengeneza hela faster faster. Jamani, maisha sio kutengeneza hela faster faster. Above all, saa ingine unaweza kusema kwani hela sio kila kitu. Unaweza ukawa na hela lakini huna amani. Uko kwenye kampuni na miaka zaidi ya 40, alafu kinakuja kampuni kina mwaka au kina miezi 6, kinakutingisha tingisha mpaka mapigo ya moyo yanabadilika. Are you serious? Are you serious? Na unaona sasa huku kuna hela nyingi, ngoja niende. Kwa sasa kama kuna hela nyingi ambazo hazitalasti, zinaweza kukusaidia nini? Lakini mimi kingine ambacho nakiangalia, tunashughulika na afya na urembo duniani. Jamani, ukisema swala la afya na urembo, hakuna mtu alimgusi. Hakuna mtu alimgusi. Kila mtu aliyekaa hapa sasa hivi, afya tunaitaka kwanza. Kwa sababu kama tusingekuwa na afya tusingefika mahali hapa. Sasa sisi tunashughulika na afya, ambacho ni kipaumbele katika maisha ya kila mtu. Anataka awe na afya ndio aweze kutengeneza hela, kwa sababu hata ukiwa na hela nyingi na una afya hazitakusaidia. Lakini kingine ambacho nakiangalia, ukiangalia sasa bidhaa tulizonazo, na katika hizi bidhaa sisi ndio watumiaji wa kwanza. Tunatumia bidhaa alafu tunashirikisha watu wengine. Kwa kwenye kushare tunauza pale bidhaa na tunatengeneza kipato. Kuna watu ambao mimi niko nao kwenye biashara anatengeneza mpaka milioni 1.5, milioni 2 kwa sababu ya kufanya sales tu. Sales tu. Yaani kwamba pote ya pote labda bado mtu wa kuingia kwenye biashara hajatokea, lakini kwa kuuza tu. Mwanzo niliwaambia hizo mitandao ya kijamii una uwezo wa kuuza unavyotaka wewe, kutegemea na wewe mwenyewe utakavyoamua kufanya nini, kupromote products zako.
Sasa ukiwa na wateja 20 mpaka 30 kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi? Hujamaliza vile vishida vidogo vidogo vya gesi na umeme na luku na maji sio na vitu gani? Umemaliza. Kuna mtu simu yake most of the time namuona yuko offline. Mbona unakuwa offline? Bando bando madam bando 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 shilingi ngapi? Unamuuliza. Ukiuza dawa ya meno moja mbona bando unanunua? Kwa nini hujiwekee target ya kuuza hata dawa ya meno moja? Unajua kuna mahali ambapo mimi naangalia kwa nini watu hatuuzi? Kwa sababu tuko kwenye comfort zone. Hebu assume sales ingekuwa ni mshahara. Yaani kwamba umewekwa kwenye kampuni ambayo usipouza upokee mshahara. Tusingeuza hapa ndani. Tungeuza. Tungeuza. Na kuna mtu amemaliza chuo, yuko nyumbani, ana zaidi ya mwaka, anasema nasubiri kazi. Kazi inakuja lini? Kwani usifanye sales hata uongeze kipato? Anasema nasubiri, nasubiri kazi. Lakini bidhaa, tuna bidhaa nyingi na sitaziongelea, lakini ni magroup tofauti tofauti. Tuna vinywaji, tuna bidhaa za nyuki wadogo, tuna supplement. Yaani dunia tunayoishi sasa hivi, ulimwengu wa supplement sio ombi, ni lazima. Kwa sababu vyakula tunavyokula havina virutubisho kabisa. Na ukimuona mtu anapinga supplement hajaelewa anataka nini. Ukiangalia watu wengi sasa hivi wanapata magonjwa kwa sababu ya upungufu wa vitu ambavyo tunakula ndani ya miili yetu, au vitu ambavyo tumekula havitakiwi ndani ya miili na havijatoka. Ukiangalia kwenye vinywaji vya aloe vera, mimi nawaambia watu, yani kama wewe unakula asubuhi, mchana, jioni, umeshiba ndi mpaka unapumua, alafu ikija saa ya kwenda choo unasema nilienda juzi, yani una shida kubwa. Unadhani watu wangapi ambao hawaendi choo kwa wakati na wametuzunguka? Na kuna mwingine anaweza asikwambie, ukituma tu zile sababu kwa nini anywe aloe vera, anakwambia mimi naiomba hiyo. Kwa nini? Mimi naiomba. Ameshajua kwamba sababu zile ziko pale, yeye moja wapo inamhusu. Lakini ukiangalia ulimwengu wa supplement sasa hivi, ukiangalia wanaume asilimia kubwa wana shida. Zamani wanaume walikuwa wanakula miogo, wanakula magimbi, wanakula makande. Sasa hizi wanaume wanakula nini? Kingine pizza, kingine burger. Yaani unamwangalia mtu sasa unayekula chips wiki nzima, burger, afu unakuja kulalamika kwamba jamani mimi sijiwezi. Utajiwezaje? Utajiweza saa ngapi? Kwa sasa hapo tunahitaji supplement ili tuweze kujiweza. Lakini magonjwa yamekuwa mengi mno. Ukiangalia janga la uzito, sasa hivi watu ambao uzito umezidi ni wengi. Janga la uzito ni kubwa. Yaani hata hapa sasa tukisema haya jamani tusimame, haya tuchuchumae mpaka chini, twende mpaka chini, haya turudi juu, tutawaacha wengine kule chini. Tutawaacha wengine kule chini kwa sababu ya lifestyle ambayo tunaishi. Kwa hiyo tunahitaji hizi bidhaa, kila mtu anayepumua anazihitaji. Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo nimewaonyesha. Tuna bidhaa za ngozi, tuna bidhaa za watoto, tuna bidhaa za wazee, tuna bidhaa za vijana, tuna bidhaa za wamama, wamama wenye shida ya menopause, maana sasa hizi menopause ni janga. Kuna ambao wanalazwa kabisa, yaani menopause anapelekwa hospitali analazwa, jinsi anavyo behave. Kingine tuna share fursa ambayo tuko nayo. Na kwenye kushare fursa mimi naona watu ni wengi kuliko watu wanataka kupata kipato cha ziada ni wengi, watu ambao hawana ajira ni wengi. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunavifanya na kufundisha wengine kufanya kama tunavyofanya. Lakini mwisho wa siku tunatengeneza team kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara endelevu. Sasa hii ni biashara ambayo inaweza kubadilisha maisha. Tunayo incentive ambayo inaitwa Forever to Drive. Kuna ambao wanataka kununua magari mapya, na tunao watu ambao wamebadilisha magari walikuwa wanaendesha, sasa wanaendesha magari mengine, watu wanaendesha brand new cars. Kwa hiyo kama nisema mwanzo, kama wewe unatamani katika mafanikio yako ni ndoto ni kuendesha gari zuri, ndoto ni kuwa na nyumba nzuri, ndoto ni kusafiri, Forever inakupa hiyo package yote. Lakini nimewaambia kuhusu safari, tunazo safari na mwakani tunaenda tena Sydney, Australia. Lakini mwisho tuna kitu kinaitwa chairman bonus. Niliwaonyesha kule mwanzo. Chairman bonus kila mtu anaweza kuipata, ni wewe mwenyewe ukiamua na ukidhamiria. Yaani hakuna kwamba eti huyu anaweza kupata, huyu anaweza, kila mtu anaweza kupata. Nakumbuka mwaka juzi, mwaka 2016, sijui 2016, hao ni kati ya Watanzania ambao walitengeneza chairman bonus. Lakini East Africa tulikuwa wengi, Duniani ndo macheki yalikuwa makubwa. Na hizi chairman bonus ndo zinazobadilisha maisha. Wewe ukipewa milioni 150 pa, milioni 160 pa, unabadilisha. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekwama unaweza kuvifanya. Sasa hizi ni cheki kubwa. Kuna mtu unamwangalia huyu dada, ukipewa story yake jinsi alivyoingia Forever, lakini jinsi maisha yalivyobadilika. Leo hii huyu dada hayuko duniani, amefariki, lakini watoto wake wanaishi maisha quality lifestyle. Mimi huwa naiambia familia yangu, kuna siku moja tulikuwa tunatoka kanisani, nikawaambia hivi, kwa mfano tuko na watoto na baba yao, hivi kwa mfano leo nikifa, wakashtuka eh? Nikaambia kwa mfano leo nikifa, mtasomaje historia yangu? Ni swali ambalo ni very technical. Yaani unajua ni swali ambalo hata mume wangu hakutegemea kama mimi nitaliuliza. Mtasomaje historia yangu? Yaani sasa wananishangaa, why are you saying that? Nikasema yes. Hivi unafahamu mtu wa kusoma historia yako ni wewe mwenyewe? Unafahamu hicho kitu? Hello? Hello? Yaani kuna watu wamenogewa na korosho hawanisikizi. Tuko pamoja? Mtu wa kutengeneza historia yake ni wewe mwenyewe. Kwa nini niliuliza lile swali? Nilikuwa nataka nijue kuna mapungufu gani kwenye historia yangu niyaweke sawa. Yaani wewe historia umeshika kalamu mwenyewe na karatasi ndio wewe unaitengeneza. Kwa hiyo ikiwa mbovu ni wewe. Hiyo unajua kuna historia za marehemu hata sio ndefu eh. Alizaliwa akabatizwa. Tena bora kila Wakristo tunaulizwa na akabatizwa. Waislamu sio kama akazaliwa akabatizwa, ukabatika batika akaolewa, akafa. Wewe yaani utaulizwa, I'm telling you. Na kama ukifika kule mbinguni alafu Mungu akakwambia hivi, unafahamu Flora, wakati nakupeleka duniani hii ndio shughuli ambayo nilitaka ufanye. Unaliona hili LPF hili lilikuwa ni lako. Unaliona hili sijui nini hili lilikuwa ni lako. Unaliona hili yani magari ukiangalia yadi kule mpaka unabaki unaweza kusema Mungu nirudishe basi hata mwaka mmoja nitarudi tena. Wapi? Haifai. Tengeneza historia yako mwenyewe. Unataka historia yako iweje? Unataka kwa mfano ndio pale umekufa jeneza liko pale, watu wa kanisani waseme wewe ulikuwa nani? Watu wa jamii waseme wewe ulikuwa nani? Mmeo kama ni mke waseme wewe ulikuwa mwanamke wa namna gani? Mkeo kama wewe ni mme waseme ulikuwa ni mke wa namna, mme wa namna gani? Unajua kuna historia zinasomwa mpaka marehemu kalala pale watu wanafanya hivi. Hivi ukisema kwa wanawake I'm the superwoman. Superwoman from where? Superwoman from where? Hebu tengeneza historia ambayo mtu anasoma historia anasema yes. Na ndio maana unakuta marehemu akiwa amelala pale, watu mnapita kuaga, kuna mtu anasema mimi siendagi kuaga, lakini mnapita pale kuaga, kuna wanaoshikwa mpaka wanakusanywa mahali pamoja. Sio kwamba marehemu alikuwa mtu mzuri sana. Kuna alikopa vitu vya watu bado hajamaliza kulipa. Kwa hiyo angalia kwamba siku ukiwa huko duniani unataka kukumbukwa kwa kipi? Kwa sababu mimi nina uhakika ambapo umekaa kimya ushirikishi watu kuhusu hii fursa, kuna watu unawapita na umewafungia milango nje. Lakini inawezekana leo hii hivi jamani, kwa mfano leo mimi nisingeonana na mtu aliyeniambia biashara, ningekuwa bado nimefungiwa nje. Kuna mtu yuko hapo chini ya ngazi anasubiri wewe utoke kwenye fursa, umshirikishe, aingie, abadilishe jamii yake. Lakini unasema mimi siwezi, mimi sitaki. Na mwangalia huyu dada, mwaka unaofuata alitengeneza dola 700,000. Hivi dola 700,000 ziingie ndani kwako? Hata kama kuna mifugo ilikuwa inaumwa kule kijijini, haiwezi kuumwa tena. Inaumwa nini sasa? Unafahamu kuna familia msiba unatokea azikwi mtu mpaka utokee, si ndio? Kwani wewe ni padri? Lakini wewe ukisema kitu kwenye familia kitapitishwa kwa sababu yes. Sasa mimi nawaambia this is the business where friends invite friends. Hii ni biashara pekee ambayo rafiki anamkaribisha rafiki. Mimi na marafiki zangu wengi tu ambao wakati tunafanya biashara za kawaida, sijui unauza hiki, sijui unafungua hiki, una saluni, sijui una duka la nguo, humwambii, na anafanya tu biashara vidogo vidogo, usemi. Lakini when it comes to this business, unaanza kuwapigia simu marafiki zako wote. Wewe shuma wanawake wanaondoka kwenda mahali kunywa soda. Kuna mtu atamwambia mwenzake utalipa wewe. Wewe una shilingi ngapi hapo? Hebu kagua pochi. Si kila mtu analipa tu. Hey. Kwa hizi nikisema cheki kubwa ndio hizi.
Lakini this is life changing opportunity. Narudia, this is life changing opportunity. Usikubali kusikiliza tu, kusikiliza tu, kusikiliza tu, siku zinaenda. Is time for change. Na unaweza kumshirikisha mtu yoyote mahali popote. So, what can Forever give you? Ili swali wakati Alphonse siku anafundisha biashara, mgeni kabisa ndo nami nimekaa kama wewe ulivyokaa. Sasa bahati nzuri au mbaya, yeye alikuja na maduara duara. Kuna moja imeandikwa money, sijui to pay loans, sijui to nini, time with the family, sijui. Yaani naangalia yale maduara nasema mimi nataka vyote. Mimi nataka vyote. Ndani yako wewe unajua kabisa unataka nini kwenye Forever ikufanyie. Wewe unajua. Na hicho unachokitaka mimi nakuhakikishia Forever inakufanyia. If it work for you, it must work for me. Why not? Wewe unatamani Forever ikufanyie nini? Kuna ambao hapa tumekaa ada za watoto inawezekana zinasumbua. Kuna ambao hapa tumekaa kodi ya nyumba inaisha mwezi huu, ndio mwezi wa tatu. Kama ulipa miezi mitatu mitatu, ina maana Januari, February, March, mwezi huu ni kodi inaisha. Kuna ambao kila mtu hapa alipokaa na changamoto yake. Wewe yako ni ipi? Na unataka kuimaliza lini? Kwani unataka kuimaliza? Kuwa mhalisia mwenyewe kwamba no, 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 no. Sasa hivi nataka niachane na hii kitu. Inanitesa sana. Mwingine anaweza kama umenunua kiwanja, hii ni miaka, huu ni mwaka wa 10 hata hujawahi kumwaga mchanga. Huu ni mwaka wa kwanza kubadilika. Kwa hiyo decide to start now. Leo. Kwa sababu utakapoanza kujivutavuta, mimi nitaanza mwezi mwingine. Mimi nilianza kesho yake, bado nina mwili unachemka hivi kwamba Decide to start now. Usijiulize maswali. Yaani maswali unayojiuliza watu walishajiuliza tangu mwaka 78. Forever tangu mwaka 78 ipo. Ukisema eti sijui nani alifanya nini? Tangu mwaka 78 watu wanayajibu. Hakuna swali jipya. Decide to start now. Na tutakuwa wote. Ndio biashara pekee ambayo tunapiga wote hatua, tunakushika mkono. Yaani hakuna mahali utaachwa peke yako. Upo Dar, una mtu Mwanza, una mtu Arusha, una mtu Dodoma, una mtu Mbeya. Yaani popote utakapomfikiria, unamwambia mtu aliyokuleta, huyu mtu namfikiaje? Huyu mtu namuelezeaje? Huyu tunaanza naye vipi? Kuna watu mimi kwenye biashara yangu nikiwaona kwenye ile statement, kwenye recap, naona majina lakini sijawahi kukutana naye, na ninajua inawezekana kabisa kuna siku nitakufa sijawahi kumuona. Lakini hiyo ni kipato ambacho kitakuwa endelevu mpaka kwa watoto wangu. This is a business to do. Na tunakusaidia kwenye mikutano 101, una mtu wako mmoja unataka kumuelezea bado hujajua, lakini kuna kikundi lakini kuna mikutano mikubwa kama hivi. Kuna mtu inawezekana umekuja bado ni mgeni, tunakuelekeza mpaka jinsi ya kualika, umwalikeje huyo mtu aweze kufika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo sio biashara ambayo utaachwa ufanye mwenyewe, kwa sababu ni biashara ambayo na wewe kwako ni mpya. Kuna watu ambao watakuwa hapo pembeni yako kukusupport. Lakini kuna videos. Kwa mfano sasa hizi kuna watu wanachukua video wanarusha moja kwa moja Facebook. Kuna watu wako online wanasikiliza. Yaani biashara sasa hivi imekuwa rahisi kweli. Kuna webinars hizo, jioni mmekaa mmemuinvite mtu naye anasikiliza. Kuna yani kikubwa ni kwamba ukikubali kuinvest muda wako kidogo tu, masaa mawili kwa siku, matatu, kufanya hii biashara, lazima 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 itakubali. Lakini mwisho kabisa, mimi hii ni slide ambayo siitoagi kwenye presentation zangu. Siitoagi. Kuzaliwa maskini haikuhusu. Yaani wala una issue naye. Ulizaliwa maskini haikuhusu. Hivi jamani, nadhani sasa hivi ukianza kufikiria familia tulizotoka. Unajua, kwa mfano hapa kila mtu aandikwe hapa usoni familia aliyotoka. Tutakimbiana hapa eti. Tutakimbiana eti. Haihusu. Yaani shida kubwa ni utakapokufa maskini. Mimi niliposikia hii biashara nilisema hivi, kuanzia hapa niliposikia hii biashara, mimi na kizazi changu, maisha niliyowahi kuishi mimi, sikuishi maisha ya kijijini, lakini sikuishi maisha yale ambayo nilikuwa natamani kuishi. Ni mwisho hapa. Ni mwisho hapa. Swala sio kwamba unatakiwa kufanikiwa, swala ni kwamba umekutana na fursa ngapi ukaziacha. Swala ni kwamba umeitwa mara ngapi ukaacha. Fanya nini? Kubadilika. Jamani, mimi nataka niwaambie hivi.
Kuzaliwa maskini sio shida yako wala haikuhusu, kwa sababu huwezi kumchagua mzazi, lakini shida itakuja na utaulizwa utakapokufa maskini,
Oh yeah.
lazima utaulizwa. Kwa hiyo nataka niwaachie hili kwamba unapotaka kufanya jambo lolote, hakikisha unajisacrifice, unajikana, unajikataa. Haikuwa rahisi yani sisi kufika hapo, haikuwa rahisi, lakini it worth. Kwamba inafika mahali unasema I did it, I made it, now here I am. Na ninachoamini kila mtu hapa, kila mtu aliyekaa kwenye kichumba anaweza. Kama mimi nimeweza, hata wewe unaweza. Na Mungu awabariki sana mnapoenda kufanya maamuzi. Yaani usiende kujifikiria mara mbili, usiende kumuuliza mtu ambaye hapa ndani hayupo. Wewe ukitoka hapa tuulize sisi ambao ndo tunazungumza. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na see you at the top. God bless you.